Unajua kweli mmetulia, kuna mambo mengine siwezi kusema hapa, tuonekana mwanasiasa. Ukitaka kuona madhabahu imetulia huwa inakuwa bausa, inapiga kiti, inapiga kiti. Unajua hii madhabahu is strong, ina nguvu hii madhabahu. Sasa hivi mmetulia. Nimewaomba kule Tukuyu wanasiasa mlioko Kyela mkwepo. Sasa hivi msiende kwa waganga wa kienyeji. Yaani Magufuli ni dozi tosha. Kwa nini Magufuli ni dozi tosha? Magufuli ndio rais wa kwanza Afrika na sasa hivi duniani ambaye ikipita corona anasema njooni tumwabudu Bwana. Hasemi twende kwa waganga. Yaani mkishindwa safari hii mmejiponza wenyewe. Wewe sasa hivi ukitaka kushinda udiwani, unataka kushinda ubunge, sema Mungu wa Magufuli welcome. Lazima akuwe mbunge tu, kirahisi tu. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli ametengeneza madhabahu isiyokuwa ya kawaida kwenye nchi hii. Unabisha wewe ni mchungaji sasa. Sisi ndio manabii wa Mungu, tunaona rohoni. Unabisha wewe ni mchungaji. Tena ushindo umegeka kama unabisha. Ni rais ambaye ametutengeneza madhabahu. Na mimi niwahakikishie, we Tukuyu nimepata 50,000 kwa tabia hii. Ngoja, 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 mtanichanganya. Toka pepo, mnanichanganya. Acha. Ngoja, jamani. Hili ni jaribu sasa, haya ni majaribu. Haya ni majaribu sasa, haya ni majaribu. Unaona? Ay. Sikiliza. Mkubali anishikie hizi. Hamuna mke wangu hiyo. Mke wangu anishikie hizi. Sikiliza nimalize point jamani. Kuna point ikinipotea nitaumwa vichomi nisipoisema. Kwa hiyo niseme hii point. Wakati wa corona wamemcheka Magufuli. Mwebaresha mwebaresha. Wakati wa corona ulimwengu, mataifa makubwa Ulaya. Mimi ni mzungumzaji wa kanisa la Moravian Tanzania ndani na nje. Wakanipigia toka Ujerumani. Wakasema, don't you think that is very dangerous to your president? Keep on worshiping while there is corona. Wananiambia huoni kama kuna hatari rais wenu anapowaruhusu muendelee kuabudu wakati kuna corona? Nikawaambia nyie ndio mnaokufa, sisi hatufi. Afadhali sisi tuwaombee nyie msiendelee kufa. Kwa hiyo haya ya huku ndani hayawahusu. Unasikiliza vizuri? Saa hiyo rais ametengeneza atmosphere, ulimwengu wa roho ametengeneza madhabahu isiyohamishika, isiyosogezeka. Kwa hiyo msiende kwa waganga, msiende, utapishana na gari ya mshahara. Safari hiyo ukitaka tukua mbunge unamwambia Mungu wa Magufuli njoo. Yaani lazima unapita tu. Yaani lazima unapenya, lazima unapenya. Tunaozungumza ndio wataalamu wa kiroho. Sasa usitusikilia sisi uende kwa waganga. Wewe nenda tu Malawi. Nenda. Ukifika tu tumwambie Mungu, linda mipaka yetu, linda mipaka yetu, linda mipaka. Utafika umepaka mavi. Baki kwenye wingu la Magufuli. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nafafanua imani. Hawa wote wakafa katika imani, wasijapozipokea zile ahadi, lakini wakaziona. Watu wote hawa wanaokufa, nimewatangazia kwetu, hawa wanaokufa wanaona kuliko tunavyoona. Mtu yote anayekufa ana akili kuliko waliobaki duniani. Anaona ng'ambo ambayo kafundo hatuoni. Anashangilia. Na Biblia inasema Mungu haoni haya, haoni aibu kuitwa Mungu wao. Maana amewatengenezea nchi. Tumemwambia mama shikamoo, mama safari njema. Akiniuliza nitamwambia mama, nimewaambia wana CCM wasiende kwa waganga. Nimewaambia wana CCM watulie. Mama amefufuka anatuasa. Mzee wangu wa neki amesema zamani, jamani, tukae kwenye laini. Na kweli tukae kwenye laini, tukae kwenye mstari. Sasa hivi tunawaombea chama, mmetulia, mnatubeba vizuri, mnatusogeza vizuri. Tunaona nuru. Tunatamani sasa hivi muda wa siasa, yale maneno ya kushindana shindana kiupinzani Hivi. Kwa nini? Kwa sababu tunatamani yale maneno ya ajabu ajabu yapungue. Tunataka viwanda vya kukamua mafuta ya maparachichi kule Tukuyu, viwanda vya makorosho, viwanda vya kakao. Sasa hivi tunatamani tuchuje hata mafuta. Mnanisikia? Mko na taifa, mnanisikia au mnisikia? Tunataka sasa hivi mawese yabadilike kuwa korie, bei iongezeke, bei ipande. Tumechoka na makorokoro ya kutudanganya danganya, tumechoka. Sasa hivi tunataka mtu kama Magufuli hapa kazi tu. Taifa hili halitakuwa taifa la mateja hata siku moja tukifanya kazi. Rais wa Marekani aliwahi kuzungumza kwa muda mrefu, alipiga Masai. Uone alivyomaliza akasema kwa machache haya, amepiga Masai. Na mimi naomba niseme kwa machache haya, shikamoo mama, safiri salama, tutakukuta siku moja, kwa sababu mnakokwenda Mungu amewatengenezea mji. Amen. Niombe.